Kisa kizuri kabisa ambacho ni Ahsan al-Qasas, kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam.
الولي
Basi Nabii Yakubu alayhi salam hakuacha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitende hapo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfanyia wepesi mkewe Rahil aweze kujifungua salama, kwani hakuna wa kumuomba unapopata matatizo, hasa unapopata shida ngumu kama hiyo, isipokuwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
شارع يا عاقب
Basi huwezi kuamini Nabii Yakubu alayhi salam alikuwa akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu mpaka machozi yanamtiririka.
وآله
Lakini tunaporudi huko katika hekalu sasa la Mungu Ashtar, anasema sikiliza nikwambie kitu kimoja Faris.
مفردي
Yakubu yeye amezidi sasa. Kitu cha maana ni kwamba mimi nitamwombea dua ya laana kwa Mungu Ashtar ili huyu mkewe pamoja na watu wa nyumba yake na yeye mwenyewe waweze kufa wote.
لن يمر مرور الكرام
Basi anasema kwa kweli, ewe Mungu Ashtara, hakuna yoyote ambaye tumethubutu kumwomba isipokuwa ni wewe.
على رجيفه بنيران غضبك
Tunakuomba upeleke ghadhabu zako na laana yako kwa Mungu, kwa nabii huyo Yakub pamoja na watu wa nyumba yake. Anasema Rahil, na kuita sasa,
أن تهلك الليلة بالذات مع مولودها.
najua kabisa usiku huu hautaisha isipokuwa utakufa moja kwa moja.
بقدرة
Kwa hiyo anaomba dua ya laana ili mke wa Nabii Yakubu alayhi salam pamoja na Yakubu mwenyewe na watu wa familia yake yote waweze kuangamia.
الأصنام. أخاف أن يذهب أدراج الرياح ما تكبدته طوال أعوام.
Basi Nabii Yakubu alayhi salam anasema, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba umsaidie mke wangu, ufanye wepesi aweze kujifungua salama salimini, kwa sababu kama hatojifungua salama akafariki dunia, watu wataamini kabisa kwamba kweli mke wangu amepatwa na ile laana ya huyo Ashtara ambaye ni sanamu, mimi najua kabisa sio Mungu.
الله الغابة
Kwa hiyo itakuwa ni sababu ya watu wengi kuendelea kupotea ya Rabbul Alamin. Ama kwa hakika hakuna anayestahili kuombwa isipokuwa ni wewe.
أعني
Anasema nisaidie, nisaidie Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie Mwenyezi Mungu ya Rabbul Alamin. Basi hivi ndivyo inavyotakiwa mcha Mungu, unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa umuombe kwa unyenyekevu mkubwa kama anavyoomba Nabii Yakubu mpaka machozi yanamtiririka. Lakini sio unaomba dua haraka haraka, Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana amina. Hiyo dua hii inakuwaga mtihani kujibiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Nabii Yakubu alayhi salam alikaa hapo katika mitende akimwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu mkubwa ili amsaidie mkewe apate kujifungua salama salmini. Basi huwezi kuamini mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, ni kwamba Nabii Yakubu alayhi salam maombi yake hayakuweza kuanguka chini, kwani alipokuwa hapo punde tu akaona kuna nuru kubwa sana inaangaza sehemu hiyo. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni malaika Jibril alayhi salam, ambaye alikuja kumtia moyo na kumweleza kwamba asiwe na wasiwasi, maombi yake yamekubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mke wake atajifungua salama salmin. Basi nuru ile ya malaika Jibril haikuweza kuishia pale alipo Nabii Yakub katika mitende hiyo, bali ilikwenda mpaka katika nyumba yake, na nuru ile ikawa imeingia katika chumba ambacho ndani yake alikuwamo mkewe Rahil. Hawa wakawa wanashangaa, jamani, huu mwangaza mkubwa unatokea wapi tena? Kwa wakawa wanashangaa sana, imekuwaje huu mwangaza, mbona unang'aa sana, nuru kubwa kwelikweli imetokea wapi hii? Basi nuru ile moja kwa moja iliweza kumulika mke wa Nabii Yakubu alayhi salam ambaye ni Rahil, na taratibu kabisa akaanza kupata fahamu. Hawa wanashangaa hichi kitu gani hiki, bila kujua kwamba alikuwa ni malaika Jibril alayhi salam. Basi ndipo moja kwa moja Rahil akawa amefumbua macho sasa, amepata afueni. Basi baada ya kuamka naye akawa anashangaa hiyo nuru. Sasa huyu anajiuliza, ina maana hii nuru hii ndio imemsaidia Rahil kapata fahamu au vipi? Mbona mambo ya ajabu haya? Asiwezi kuamini. Dakika kadhaa tayari uchungu ukawa umemshika na akaanza kuzaa sasa mke wa Nabii Yakubu alayhi salam. Huku nje hawa wafuasi wa Mungu Ashtara wanasubiria kwamba je, ile laana ya Mungu Ashtara itafanya kazi? Ni kwamba hiyo laana itasababisha mpaka huyu mke wa Nabii Yakubu atakufa au itakuwaje?
أن السماء ستبكي على
Anasema unaona radi zinapiga hizo, tunaona ndo laana ya Mungu Ashtara inakuja hiyo, atakufa huyu, nakwambia Rahil atopona.
Basi huku nje ni kwamba kila mmoja alikuwa anasubiria ili kuona je, ile laana ya Mungu Ashtara ambayo imesemekana kwamba kutatokea laana, na kwa laana hiyo itasababisha mke wa Nabii Yakubu alayhi salam ambaye ni Rahil atakufa na wewe ujauzito.
أن السماء مبلغ عرش إله يعقوب وضعفه.
Haya basi, Mama Shakia alikuwa anaendelea kumwombea dua laana mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangamie yeye pamoja na mkewe. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba ile laana ambayo alikuwa anamuombea Nabii Yakubu alayhi salam pamoja na mkewe wazurike ikawa imemrudia yenyewe. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba ule moto ukaanza kumchoma Mama Shaqii mwenyewe ambaye alikuwa anaomba dua ya laana kumwombea Nabii Yakubu alayhi salam pamoja na mkewe na watu wa nyumba yake. Na hivi ndivyo inavyokuwa wale waja wema wacha Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda, unapowaombea dua mbaya basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna anachokifanya isipokuwa ni kuanza kukuadhibu wewe kwanza. Kwa hiyo Mama Shaqii nakwambia analia kweli kweli, moto unamchoma. Siku zote bwana wanasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa mama wanamuita Mama Shaqii ambaye alikuwa kiongozi mkuu wa dini hiyo ya Kifursi ambaye alikuwa akiabudu sanamu kubwa alikuwa anaitwa Ashtar. Lakini huku kwa Nabii Yakub ni bashasha na furaha kwa sababu mkewe amejifungua salama kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
على نبي الله.
Asema salama na amani iwe kwako ewe nabii wa Mwenyezi Mungu.
عليكم أجمعين.
Asema oh, salama na amani iwe juu yenu nyote nyie. Kwa hiyo akawa mkewe amejifungua salama kabisa, mtoto mzuri kabisa ambaye ndiyo Nabii Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo Rahil mke wake wa kwanza akawa amempatia mtoto wa kwanza ambaye ni Nabii Yusuf alayhi salam.
خير والبركة.
Anasema kwa kweli Mwenyezi Mungu ambariki sana mtoto huyu, pole sana mke wangu.
أعوام.
Kwa hiyo huyo sasa ndio Nabii Yusuf alayhi salam.
لن تسأل إن كان المولود ذكرا أم أنثى؟
Anasema kwa kweli, hebu tuambie utamwita jina gani huyu?
يوسف اسما للذكر من
Anasema jamani, jina Yusuf si zuri, linamfaa sana huyu mtoto wangu. Anasema hii jina zuri sana hilo. Kwa hiyo akawa amempa jina mtoto huyo na kumwita Yusuf ambaye ndio mtoto wake wa kwanza aliyomzalia mke wake huyo wa kwanza ambaye ni Rahil, ukiachilia mbali wale watoto 10 wa mke wake wa pili ambaye ni Balha.
ساعة
Basi siku aliyozaliwa Nabii Yusuf alayhi salam, hata mvua ilikuwa inanyesha, kuonyesha kwamba kiumbe kilichokuwa kimezaliwa si kiumbe cha kawaida, alikuwa na baraka kweli kweli.
يا
Sasa tukirudi huku nje kwa waumini hawa wa Mungu Ashtara, sasa wameacha kuzungumzia ile laana ya Mungu Ashtara, badala yake kila mmoja sasa akawa anafurahia mvua inanyesha hapa.
ومولودها بخير وعافية.
انظروا جيدا إلى هذا المطر الذي
Anasema kwa kweli mvua imepita muda mrefu sana haikunyesha hapa katika kijiji cha Fadan Aram.
المطر شرف مع ويعقوب.
Lakini kwa kweli jambo la baraka kweli kweli, kwa sababu baada ya kuzaliwa mtoto huyu wa Yakub hata mvua inanyesha. Kwa kweli amezaliwa na baraka sana mtoto huyo.
تقصدين أن سوءا لم يمس رحيل ووليدها؟
Basi mmoja wao ikabidi aulize, anasema mnakusudia kwamba Rahil amejifungua salama salmin? Anasema yeye, pigia mstari, amejifungua salama kabisa, amepata mtoto wa kiume.
لقد أمطرت.
Sasa watu wakaanza kuambizana, sasa inakuwaje ile laana ya Mungu Ashtara? Maana tulisikia kwamba kutakuja laana ya Mungu Ashtara ambayo itamwangamiza mke wa Nabii Yakub pamoja na Yakubu mwenyewe.
ارفعوا الزينة في أرجاء فدان.
Mzee Labani sasa akaanza kujinadi,
علينا أن نشكر إله يعقوب.
anasema jamani, haya iko wapi ile laana ya huyo Mungu Ashtara mliokuwa mnasema kwamba itamfanya mtoto wangu Rahil atakufa yeye na mimba yake na Yakubu atauawa?
جديدة لابنتنا.
Hebu angalieni sasa, mtoto wangu amejifungua salama salmini kabisa, tena amepata mtoto wa kiume. Iko wapi hiyo laana ya Mungu Ashtara? Lakini tunaporudi sasa huko hekaluni, hata viongozi hawa akiwemo huyu mzee Faris ambaye alikuwa ni mzee wa kijiji katika kijiji cha Fadan Aram, ilibidi waje kumsaidia Mama Shaqii ambaye sasa ndo alikuwa anamalizikia kuteketea na moto mkali kabisa ambao ulikuwa unaendelea kuliteketeza hekalu hilo ambao ndani yake lilikuwa na Mungu Ashtar. Sasa kutokana na moshi mzito ambao ulikuwa tayari umeshaanza kutokeza humo ndani, hawa wazee walipoingia ndani walishindwa kuhema vizuri, moja kwa moja na wao wakawa wamepoteza maisha. Sasa huko waumini wanasema jamani, hebu angalieni hekalu lile linaungua kule, linateketea na moto.
النار تلتهم.
لنادى الحاكم
Anasema ni kweli tena, mle ndani kuna Mungu wetu Ashtara, jamani, Mungu ataungua.
المعبد. اندلعت.
Labani anauliza kuna nini huko, mbona mnapiga kelele vipi? Anasema bwana mkubwa, hekalu linaungua. Basi ikabidi mwenyewe sasa.